Burudani. Timu ya Simba imezidi kupiga hatua zaidi kuelekea kwenye taji la ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuichapa Mwadui FC mabao 3-0 uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Ushindi wa mechi ya 12 ya ligi kuu msimu huu bila kupoteza, ikiwa imeibuka na ushindi katika mchezo wa 10 na kutoa sare mbili, unaifanya kuendelea kugangamala kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo ikifikisha pointi 32 mbele ya mabingwa watetezi Yanga wenye pointi 24 za michezo 11. Katika mchezo huo hadi mapumziko, wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiongoza kwa mabao mawili mawili kabila, yote yakifungwa na viungo wapya waliosajiliwa kutoka Mtibwa Sugar. Mohamed Mo Ibrahim alianza kutikisa nyavu dakika 32 na baadaye Shiza Kichuya akiandika bao la pili dakika 45, ikiwa bao lake la nane msimu huu. Kipindi cha pili Simba walirudi na moto ule ule na kufanikiwa kupata bao la tatu dakika ya 50, mfungaji akiwa Mo Ibrahim tena akimalizia pasi ya mshambuliaji wa zamani wa Mtibwa Sugar Ame Ali.